Ulaji wa wali mara kwa mara, ugali mweupe ama sembe pamoja na nafaka nyingine zilizokobolewa ni moja kati ya sababu kubwa sana wanaume wengi sana wanakumbwa na changamoto ya upungufu wa nguvuzakiume. Hii ni kwa sababu ya kwamba unapokula nafaka zilizokobolewa kama ni wali au ugali mweupe inapelekea kuongezeka kwa kiwango cha sukari katika mishipa yako ya damu ama katika mwili wako. Sasa na ile sukari inapoongezeka inapelekea kuzalishwa kwa hormones wa insulin kwa kiwango kikubwa, na kama utakuwa ni mtumiaji wa wali ama nafaka zilizokobolewa mara kwa mara, maana yake kiwango cha insulin kitakuwa kinazalishwa mara kwa mara, na mwisho wa siku inaweza ikaleta athari kwa kongosho kutokana na kufanya kazi kubwa mara kwa mara. Lakini pia vyakula vile vikikobolewa huwa vinaondolewa madini muhimu kama vile zinki, magnesium pamoja na vitamin B12 ambayo hii ni muhimu sana katika afya ya mwanaume pamoja na uzalishaji wa homoni za kiume. Sasa kama utakuwa unatumia sana wali mweupe, ugali mweupe pamoja na vyakula vingine vilivyokobolewa, automatically utakuta uzito wako unaongezeka, lakini pia homoni zako za kiume zinaondoka na performance yako ya tendo inashuka. Sasa kama ni mmoja kati ya watu ambao kwamba mlikuwa mkitumia vyakula vingi sana vilivyokobolewa kama vile wali mweupe pamoja na ugali mweupe, basi sasa hivi badilisha mfumo wako kwa kufanya mambo yafuatayo, yatakusaidia sana kuweza kurudisha nguvu zako za kiume, lakini pia yatakusaidia kuweka katika hali iliyo bora. Jambo la kwanza, punguza ile size ya ulaji wako. Kama ulikuwa ukila sahani moja, basi sasa hivi jitahidi tumia nusu sahani na nusu nyingine tumia mboga mboga. Hii itakusaidia kuweza kupunguza athari zisizidi kuwa kubwa. Lakini jambo la pili, badilisha kutoka kula vyakula vilivyokobolewa, tumia vyakula ambavyo havijakobolewa. Kama ni ugali, basi tumia ugali wa brown pamoja na chakula pamoja na mchele ambao haujakobolewa. Hii itasaidia sana kuweza kupata yale madini muhimu kwa mwanaume na kuweza kupunguza uzalishwaji wa sukari nyingi katika mwili wako. Lakini jambo jingine, ikiwa umeshajaribu kufanya mambo haya na ikawa haukupata matokeo mazuri, basi chukua namba yangu katika bio niweze kukupa mwongozo wa lishe ambao utakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.